Nafanya kazi za kusimamia sheria za uvuvi, uchukuaji wa takwimu, utoaji wa leseni za wavuvi na kusimamia pia kukaguzi wa ubora wa samaki ambao wanauzwa sokoni. Kipindi hiki cha Februari, samaki ambao wamekuwa wengi katika soko letu ni hasa kwenye hizi mitego ya ringnet ambao wanavua zaidi dagaa, vibua, saladini, dagaa mchele. Kwa hiyo uvuvi huu ndio umeongoza kusupply samaki wengi kuliko mitego mingine ya samaki kama vile labda kwenye mishipi au shark net, samaki wake sio wengi sana. Kwa hiyo samaki wengi ambao wanapatikana kwenye nyavu hizo nyingine ni wale ambao wanaletwa kutoka labda Mafia, wanaletwa kutoka Kilwa, wanakuja kuuzwa hapa. Lakini wale ambao wanalend moja kwa moja samaki wamekuwa kidogo hawakuwa wengi kwa kipindi kirefu. Kwa wiki hii kidogo nimeona samaki wameonekana onekana, hasa aina ya red snapper kidogo wameonekana. Kwa hiyo hao sasa hivi nimeona wiki hii kidogo samaki wameanza kuonekana, hasa wanaovuliwa kwa mishipi. Ila dagaa mchele ndio wengi sana, kwa sababu dagaa mchele wanavuliwa na vyombo ambavyo vinaenda safari na vyombo vingine ambavyo vinakwenda jioni vinarudi asubuhi, na pia vile vinavyoondoka asubuhi kuvua vinavua mchana. Kwa hiyo vingi vinakuwa vinavua zaidi uvuvi huo wa dagaa mchele. Kwa hiyo vibua wanapatikana, lakini sio wengi sana, sio wasifa, yani ni kiasi kiasi. Kwa kipindi hiki, yani uvuvi ambao unaongoza zaidi, yani kwa soko hili uvuvi ambao unaongoza zaidi kwa upatikanaji wa samaki ni uvuvi huu ambao ni wa ringnet. Kwenye hivi vingine vyote vinaleta samaki, lakini sio samaki ambao ni wengi. Kwa hiyo manake mara nyingi samaki wakubwa wakubwa ambao tunawapata katika soko hili sio wale wanaovuliwa direct na kuletwa hapa ambao wanalendi kwa vyombo. Sana sana unakuta ni samaki ambao wanaletwa labda wamevuliwa Mafia huko, wanasafirisha wanaleta hapa kuuza, au wamevuliwa Kilwa, wanunuzi wananunua kule Kilwa then wanakuja nao huko wanakuja kuwauza. Wakubwa ambao wanaonekana zaidi kwa sasa hivi wanaitwa red snapper, kuna changu, kuna kolekole, kuna samaki wengine wanaitwa nduaro, wengine wanaita mbawasi. Hao samaki ndio wanaonekana kwa wingi zaidi kuliko samaki wengine. Wengine unakuta wanakuja lakini sio kwa kiasi kikubwa. Pia sehewa na jodari wanaonekana kwa wingi pia. Ila kuna tatizo kidogo hasa kwenye uvuvi wa prawns kwa kipindi cha miezi kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 3 mwishoni wamesimamishwa uvuvi. Kwa hiyo hao samaki tunawakosa kwa sasa hivi kutokana na kufungiwa kwa kipindi ambacho kinaruhusu uzalishaji, kwa sababu waliona spishi hiyo sasa hivi ilikuwa inaendelea kupungua zaidi. Kwa hiyo kukafanyika utaratibu kwamba kuwe kuna msimu ambao unatakiwa kufunga wasivuliwe mpaka baada ya miezi kadhaa ndo unavuliwa. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 3 mwishoni, kuanzia mwezi wa 4 ndo wanaanza kuvuliwa mpaka mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa kila mwaka watakuwa wanafanya hivyo ili kuruhusu ile aina ya samaki iweze kuendelea kujizalisha kwa kipindi fulani, na kipindi kingine wanaruhusiwa, wanafunguliwa kwa ajili ya kuvuliwa. Kwa hiyo samaki hao hata kama mtu labda anawapata kwa bahati mbaya hawezi kuwaleta sokoni. Sifa ya mvuvi kukata leseni ya uvuvi, tunaangalia tu kwamba kwanza tunamuulizia kama anavua kwenye chombo gani. Pili, tunataka kujua kwamba yeye ni mkazi wa wapi. Tatu, pia tungependa kujua na kumhadharisha kwamba uvuvi wake asitumie uvuvi ambao ni haramu, labda kutumia mabomu, majuu haya ambayo wanakokota tu pembezoni mwa bahari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunatakiwa kuwaelekeza ili tusikutane na hiyo adha. Lakini sasa binadamu ni kama binadamu, kama mtu mwingine unakuta labda alishazoea kufanya vitu kama hivyo, mnakimbizana hivyo hivyo, unaweza ukakuta watu wanafanya vitu kama hivyo, lakini sio mbele ya maafisa uvuvi. Kwa hiyo na ukizingatia kwamba sisi Ilala hatuna eneo la uvuvi.
Sisi tuna soko ambalo linauza samaki, lakini hatuna eneo ambalo tunasema wavuvi wanavua. Kwa hiyo wavuvi tunaowasimamia ni wavuvi ambao wanavua kwenye maeneo ya wenzetu wengine, wilaya nyinginezo. Kwa mfano watu wa Kigamboni wana maeneo Kimbiji huko mpaka Pemba Mnazi, ni maeneo ambayo ni ya mavuvi. Kwa hiyo wao wanaenda kuvua kule. Hapa sisi tunapokea samaki ambao tayari wametoka kwenye maeneo ya wenzetu ambao wana maeneo ya uvuvi, au hata Kinondoni wana nani Ununio huko kote huko wana maeneo ambayo wenzetu wanaweza wavuvi wakaingia kuvua. Kwa hiyo sisi tunapokuja hapa, manake tunawasimamia tu watu ambao tayari wamekwenda kuvua kwenye maeneo mengine, wanakuja hapa kwa ajili ya kufuata soko.
Naitwa Mohamed Hashimu Rajabu Magaya. Tunashukuru alhamdulillah Mheshimiwa kutufanyia swala la kukataza mabomu. Sasa hivi samaki kidogo wamekuwa wengi, kama hawa nimenunua kwa shilingi 3,500, kidogo nafuu. Tunaomba wanunuzi walaji wa samaki wasiogope, waje kwa wingi ndani ya soko la Feri. Sasa hivi samaki nashukuru wanaonekana, samaki ni wengi, walaji wamekuwa wachache. Tunaomba walaji waje sokoni wanunue samaki. Mafao ya samaki sasa hivi baada ya kukatazwa masuala ya bomu, samaki tumeshaona kidogo bei imekuwa mzuri. Waje wanunuzi, muje mnunue samaki kama hawa shilingi 2,500 wote hawa, bei mzuri.